Riggy G mwenyewe amefika hapa. Na niko na maneno. Niko na nini? Mimi nimekuja, unajua chama changu kinaitwa DCP. Na maana yake ni kusikiza nini? Maana yake ni kusikiza nini? Nimekuja watu ya Makendo kusikiza ground. Watu ya Makendo mnasemaje? Makendo mnasemaje? Ati Makendo mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende, atembee asitembee? Watu ya Makendo tumefika hapa na kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka, tukiwa safarini ya kutafuta serikali pamoja na nyinyi watu ya Makendo, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya mlima, sisi ni macousins, si ndio? Hata sisi ni nini? Macousins hai, macousins hai. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makazini wapendane, wasipendane? Makazini watembee pamoja, wasitembee? Makazini watafute serikali pamoja, wasitafute? Makazini wapige kura pamoja, wasipige? Makazini wakatae madharau pamoja, wasikatae? Unajua mwaka ya Kalonzo Musyoka na Wakamba kuheshimika ni mwaka huu. Kweli ama uongo? Ile madharau imeonyeshwa huyu kiongozi na jamii ya Wakamba. We are saying enough is enough is. Juzi jana wametuma ili mtu hapa ya standard 6 ametumwa na Kasongo ati akuja kusomea huyu kiongozi. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, ukisikia unataka kusomea Kalonzo, kuja mwenyewe, si ndio? Si ndio? Bora natuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Huyu Kasongo nataka tushikane na nyinyi, tufundishe yeye adabu. Mtamfundisha adabu? Na dawa ya kufundisha Kasongo adabu ni kuamka mapema, kumfukuza asubuhi na mapema. Aende wapi? Kasongo aende asiende? Sasa watu ya Makendo nataka tukubaliane. Unajua hapa Ukambani kunatakana maji ya kukunywa na ya kulima, si ndio? Hapa hospitali inatakana dawa, si ndio? Kunatakikana barabara. Ndio hii maneno yote ifanyike na tupange Kenya. Kitu ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kwa sababu huyu mtu ni mfisadi na ni mtu ya kuharibu nchi, na kama ako kwa kiti hakuna kazi inaweza endelea. Sasa watu ya Makendo, mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Saa ngapi mtaamuka? Ati saa 10? Ati saa 10? Ah, bana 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 bana, mtachelewa. Hapana bana bana bana. Hapana. Nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makendo, haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati muamke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Mimi nataka mnionyeshe kwa mkono wale tutaamuka kufukuza Kasongo. Ya mwisho, tumekuja hapa na viongozi kuomba ruhusa kwenu. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, mtupatie yeye, mumpatie ruhusa, tutembee na yeye, tutafute serikali pamoja. Mumetupatia? Namba 2 ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono mia kwa mia. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left inakuwa ni nini? Na msimchanganye huyu kiongozi, msimchanganye.
Ati mnamchagulia mtu ya chama gani, sijui independent, sijui nini. Mukitaka huyu kiongozi aheshimike Kenya, mupatie viongozi MCA, MP, women rep, senator, governor kwa chama ya Wiper. Harambee! Harambee! Wacha mimi niongeleshe Kasongo, nimuongeleshe, nimuongeleshe. Wewe Kasongo, wewe, wewe, wewe William Ruto, wewe, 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 tunataka kukuambia hivi tukiwa hapa Makindu, ufunge virago, ujitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu wewe Kenya hii umeharibu. Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, masomo ya bure. Wa leo umesema wazazi walipe masomo. Kwa hivyo ndiyo masomo ikue vizuri, lazima Kasongo akuwe one, akuwe one. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Asanteni.
Thank you. Sasa mtasalimiwa na ndugu Eugene Wamalwa.
Makindu oye! Nikisema harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Makindu harambee! Asanteni sana. Sisi tumekuwa hapa upande wa Kitui Tseikuru, tukawaomba watu wa Kitui wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, na kule wamekubali, wakasema Kasongo one term, wewe Kalonzo enda na hii team tuunde serikali.
Bye. Ama sikuenda. Sawa. Tuonane.
Tumepita Machakos, wamempa ruhusa. Leo tumekuja hapa Makueni, ni siku ya mwisho Ukambani. Tunawauliza watu wa Makindu, munatupa huyu Stephen Kalonzo Musyoka tuunde serikali? Hebu nione mikono wale umeamua Kalonzo aende. Na mimi nasikia kuna watu wengine wametumwa hapa na Kasongo. Mtu wa class 6 alitumwa hapa na Kasongo, ati wao pia wametumwa waje waombe huyu Kasongo, huyu Kalonzo aende aungane na Kasongo. Mnakubali hiyo? Eti wanataka ati Kalonzo aende huko, ati watampa kiti kubwa. Huyu Kalonzo was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Yeye amekuwa nambari 2 Kenya. Kuna wizara Ruto anaweza mpa kweli? Kuna kiti Ruto anaweza mpa kweli? Ile kiti Kalonzo anataka ni ile kiti Ruto amekalia. Ruto anaweza akampa hiyo kweli? Sasa hiyo ni uongo wa Kaongo, sawa sawa. Sisi tumesema huyu Kalonzo ni kiongozi msafi. He's a man, a God-fearing man, a man of integrity. 40 years of public service bila corruption, bila wizi. Tunamheshimu Kenya hii. Hatuwezi chukua kiongozi wa sampuli hii aende ashikane mikono na watu ambao mikono yao inaiba pesa ya Kenya usiku na mchana. Hatuwezi kubali yeye ana makono masafi, hana damu ya mtu. Kalonzo hajawahi ua mtu. Aende ashikane na watu wana damu kwa mikono yao, damu ya watoto wetu wa Gen Z. Hiyo mtakubali kweli? Sisi tumesema vile mmetuona hapa, Bwana Kaongo anajua mambo yake yamekwisha. Kutoka Western leo mimi nimeambiwa na Waluhya wote wamesema Bungoma one term, Trans Nzoia one term, Kakamega one term, Vihiga one term, Busia one term. Wamenituma niulize hapa Ukambani, Makueni, Makindu, mwasemaje? Aende asiende? Nione mikono tena. Kwa hivyo Kenya imeshikana kutoka kule magharibi mwa Kenya hadi huku mashariki, kutoka kule mlimani hadi ziwani. Wakenya wamesema lazima Kasongo aende. Kuna kitu moja tu anatafuta, anafikiria tutagawanya sisi. Leo nawaambia watu wa Makueni, watu wa Makueni, vile mmetuona hapa na huyu Kalonzo, huyu Riggy G, Linturi, tuko na kina Matiang'i, tumesema tutashikana hadi mwisho, hadi Kaongo arudi kule Sugoi. Kenya is bigger than our personal ambitions. We want to assure you, the people of this great county of Makueni, we will put Kenya first. We will ensure we get rid of Kaongo na corruption yake, Kenya iende mbele. Mtatunga mkono? Mtatunga mkono? Sitaki niseme mengi. Kuna kitu Ruto alisema Eti yeye asipotimiza ahadi zake msimpe a second term. Hapa tukija Ukambani, mimi na Uhuru tulianzisha damu ya Thwake tukiwa na huyu Senator Maanzo, huyu Governor Junior. Hiyo damu ikitengenezwa ina maji ya kutosha kumaliza mambo ya maji hapo Ukambani. Italeta maji Makueni, Kitui hadi kule Machakos, kule Konza City. Sisi tulisukuma hiyo mradi, tukitoka it was over 80%, Your Excellency Governor. Tangu huyu jamaa ingie kwa bajeti hii ya mwisho Maanzo, mwangalie ile pesa imewekwa ya nini kidogo sana. Hataki kuwamalizia mambo ya maji ya Thwake. Barabara zingine tumekuwa kule Mali kwenda wote, ameahidi hafanyi. Kwa hivyo kutotimiza wajibu wake na ahadi zake, Ruto must. Kwa sababu ya ufisadi, Ruto must. Ukabila, Ruto must. Abduction, Ruto must. Damu ya Gen Z, Ruto must. Asante, Mungu awabariki.
Wow. Kabla ya kumpatia ndugu Linturi, nataka nitambue Mheshimiwa Saitoti pia ako hapa. Saitoti ni chairman wa Jubilee. Chairman wa Jubilee. Alafu tuko na Mheshimiwa Senator Richard Onyonka kutoka Kisii. Wapi Richard Onyonka? Ako huko mbele. Alafu tuko na Mheshimiwa Enoch Wambua, Senator wa Kitui, ako hapa. Alafu of course tuko na yours truly Senator Maanzo, aha, wa Makueni. Alafu tuko na Senator Karungo Thang'wa wa Kiambu, ndiye huyo. Aha. Alafu tuko na Senator Murango wa Kirinyaga, ndiye huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui, Deputy Minority Leader katika National Assembly, mjumbe wa Kathiani, ndiye huyo. Tuko na Honorable Geoffrey Wandeto kutoka Tetu kule Nyeri, ndiye huyo. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia Kipipiri, mama hodari sana, ako kule, ndiye huyo. Tuko pia na mama Mheshimiwa Njeri Maina Kasheri, MCA wa, ndiye huyo Kasheri. Huyu ndio Rose Museo wa Kirinyaga, atawasalimia. Aha, usiende mbali. Alafu lakini mjue tuko na another 5-6 meetings. Alafu oh, by the way, tuko na Mheshimiwa Malala ameingia hapa saa hii. Mheshimiwa Malala alikuwa seneta wa huyo Kakamega na bado you have never heard the last of him. Alafu tuko na Mheshimiwa Stephen Mule kutoka Kangundo Matungulu, akawa mwana Mule, ndio huyo mwana Mule. Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba wa Makueni. Eba Mama Susan, ako wapi Mama Susan? Alafu tuko pia naye Mheshimiwa Augustine Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi, ndio huyo. Aha. Alafu tuko na Mheshimiwa Wakili Ndegwa Njiru, ule wakolilie Mutuse ekolio amukolia, are you with us? Ndio huyo. Haya. Alafu tuko na Mheshimiwa Mejja Donk, mjumbe wa Embakasi, ndio huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka aliyekuwa Machakos Town anarudi Muvango Muvangoni. Alafu tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi. Mheshimiwa Gakuya ndio yule. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Zambia wa Kilome. Ehe. Zambia. Na huyo wako naye anaitwa Malili wa Mwingi North, Mheshimiwa. Alafu tuko na Mheshimiwa of course Linturi nimewaonyesha. Alafu Mheshimiwa Musili Mawathe, mjumbe Embakasi, ndiye huyu. Ehe. Mawathe ndiye huyo. Asante. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti, ndiye huyo. Ehe.
Tuko na Mheshimiwa Bwana Speaker Mbilo, who will put the question, wa Makueni County. Ako hapa. Wale maspika wengine ati wameenda kutafuta mambo kwao ni magumu. Alafu tuko na Mheshimiwa Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior. Ako huko anavalia party colors kweli kweli. Alafu tuna Mheshimiwa Professor Philip Kaloki, ndiye huyo. Aha. Alafu tuna Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui, ndiye huyo. Tuko na Young Wiper Democrats ni wengi. Ken Babu, Bethel Washington, nimesahau Mheshimiwa Jessica Mbalu asimame hapa. Thank you. Asante. Tuko na Mheshimiwa Mama Jessica Mbalu. Baito Mbetekeliaina ya Mheshimiwa Ma Wiper. Wamebeba heshima. Nataka nisome MI. Oh. Mama County. Mama County. Rose Museo atawasalimia. Mama atawasalimia, si ni kweli? Because wao wameshikilia county vizuri, governor, senator, county women rep, and I want to say wajumbe hawa together the speaker, Wiper members of parliament, I want honestly to thank you because hamjauza jamii. Ando amaina atambai alama tete mbai tuimeze itumeze ka tuimeze emukozo wone ndaende at this stage. Nimwalike Linturi, akimaliza mpatie Malala hapo microphone, mujue safari. We are not even midway. Mheshimiwa Linturi, we are not even midway. Thank you.
Asante, asante sana watu wa Makendo. Bwana mjambo, Bwana asifiwe. Yangu ni machache na ni machache. Nataka kusema sisi tumekuja hapa kutoka pande ya mlima kusikiza nyinyi Wakamba, kusikiza watu wa area hii yote vile mnasema, na mimi nataka kuwatangazia nikiwa hapa ya kwamba sisi tumeungana na hakikisho yetu kwa Wakenya ni kwamba tutashikana pamoja, tutafute kiongozi mmoja yule ambaye ataweza kupambana na Kasongo. Kwa hivyo kile sijui ni nani rais wa sita tukiwa hapa, lakini najua ni nani ataweza kuwa rais wa Kenya tena. Tunaelewana hapo? Kingine tumekuja hapa pia tuwaambie watu wetu wa Ukambani asante. Asante sababu wakati sisi tulisalitiwa na Mheshimiwa William Ruto mpaka tukaibishiwa kiongozi wetu yule tulikuwa tumepigia kura akapelekewa madharau.
Thank you.
Nyinyi watu wa Ukambani mulisimama na sisi mukavulisha we sisi nguo, na nataka kuambia kwa heshima asanteni sana. Na niseme tena, nyinyi watu wa Ukambani ni watu mnaweza kuwa na msimamo, na pia mko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tupatieni Kalonzo, tutembee na yeye kule mlimani na Kenya yote, ili mwishowe tukizunguka tujue ni vipi tutaweza kwenda, sababu kiongozi huyu mimi nilifanya kazi na yeye akiwa naibu wa rais wa Kibaki, na wakati akiwa naibu rais wa Kibaki, Kalonzo wakati tulikuwa na shinda pande ile wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007, Kibaki, Kalonzo alitokea na wabunge wake akasimama na Kibaki, Kenya ikasimama imara. Vile Wakamba mlisimama na Rigathi na mkaona ya kwamba sisi ni watu wa heshima, tuko tayari kufanya kazi pamoja na wale wowote yale Kalonzo amesemea, wale wako na nia, wale wameonyesha tabia za kusaliti jamii, wakati tuna deal na Kasongo kumuenda nyumbani, au wengine wote wapi? Waende wote wapi? Harambee! Harambee!
One term.
Wacha tusikie sasa deputy leader wa chama cha DCP ambaye ni Mheshimiwa Senator Malala. Karibu.
Asante watu wa Makindu oye! Leo tumekuja hapa, mimi nimetoka kule Ingo, kule Western Region, na nimekuja kwa sababu ya heshima ya Nyinyi watu wa Makindu, kwamba huyu Kalonzo sasa yeye ndio ataungwa mkono na sio yeye kwenda kuunga Raila Odinga mkono tena. Wangapi wanasema Kalonzo aungwe mkono? Sisi tuko na heshima mingi na jamii ya Wakamba kwa sababu wakati party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama deputy president, nchi nzima ilishikana, lakini ni jamii ya Wakamba peke yake ambaye walisimama na Rigathi Gachagua. Leo sisi tumekuja hapa kama chama cha DCP kuwaregeshea shukurani, na mimi nashukuru hawa wabunge wenyu kwa sababu jana Rais William Ruto wakati walileta budget katika bunge amechukua development yote amepeleka kwao na kwa kina Raila. Hawa wabunge wameitwa kule State House, wakiwemo wabunge wa Western Region. Wameenda kule State House wakapewa pesa ati wapitishe hiyo budget vile inakaa, lakini hawa wabunge wenyu wamekataa pesa, wakasema hiyo budget ni lazima waiangushe. So kwa niaba ya Kenya, mimi nashukuru wabunge wa Kamba, lakini hapa niliambiwa ati nyinyi watu wa Makindu, nyinyi ndio mlituma ule mbunge wenyu aende atoe Rigathi. Ni nyinyi. Sasa alisema mmemtuma, sio nyinyi. Sasa mimi nataka mnihakikishie, kwa sababu yeye amedhulumu mtu wetu Rigathi Gachagua. Nataka nyinyi watu wa Makindu, nikisema jina ya huyo mtu mnasema one term. Mutuse! Mutuse! Makindu mnasema ukweli? Mutuse aende nyumbani? Aende asiende? Mutuse! Ruto! Asanteni sana.
Hey, asante sana. Kasheri, ngoja Kasheri ama Kasheri patie microphone. Hey,
Harambee! Watu wa Makindu hamjambo? Hii serikali walituambia ya kwamba wakiweka Biblia chini watafanyia mahasla kazi na wahakikishe ya kwamba wameweka pesa mfukoni. Mko na pesa mfukoni? Wakasema ya kwamba wanafanya universal health coverage, ya kwamba kila mtu akienda hospitali anapata matibabu ya bure. Nyinyi mnatibiwa bure? Zaidi wakasema ya kwamba watoto wote ambao wako higher education wakienda shule wanasoma bure. Watoto wenye wako kwenye university wanasoma bure. Ni waongo sio waongo? Waende wasiende? Waende wasiende?
thank you.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze tupige kura.
Mama Rose, Mama Rose, Mama Rose.
Asanteni sana.
Mama Rose Museo ndiye Mama Rose wa Makueni, sio?